Na mtazamaji wa chaneli ya Bio Media, katika habari mbalimbali za udaku nchini Tanzania, tunaarifiwa kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz amemuombea msamaha mwanae kwa Watanzania, kumbe Mange mchonganishi. Karibu sana mtazamaji, kama bado hujasubscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe. Ambatana na mimi mpaka tamati tuone Bisanda anazungumza nini na Watanzania. Kiukweli mpaka sasa Diamond na baadhi ya Watanzania hawako sawa kabisa. Hii ni kutokana na kauli zake ambazo alikuwa akiziongea kabla ya uchaguzi, lakini pia kutokana na ukaribu ambao alikuwa nao na Chama cha Mapinduzi CCM. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa mstari wa mbele kiukweli kumsapoti Rais Suluhu katika kampeni mbalimbali, jambo ambalo lilikuwa likiwakwaza sana baadhi ya Watanzania. Na moja ya kauli ambayo Diamond aliongea kwa waliokuwa wakimpiga vita Rais Suluhu ni kwamba vijana, acheni kusikiliza watu, acheni kufuata mkumbo, badala yake fanyeni kazi. Hii ilikuwa ni kauli ambayo Diamond aliwahi kuiongea, ambayo ilichochea chuki kubwa sana kwa Watanzania mpaka kupelekea pia kumchukia sana bwana mkubwa. So mtazamaji, nitakukumbusha tu kwamba Watanzania walipanga kuandamana Oktoba tarehe 29, jambo ambalo lilitimizwa, na msukumo huu wa maandamano ulitokana na mwanadada Mange Kimambi kuwashawishi kiukweli, na waliandamana na walikuwa wakichoma moto vitu mbalimbali ikiwemo mali za wasanii, maduka na vitu mbalimbali. Tunaona Shishi Food iliweza kuchoma moto, ofisi ya Ningatronics pia iliwaka moto, duka la nguo la Bwana Jux lilivunjwa, na walipanga pia, tunaarifiwa kwamba walipanga mikakati yao kuchoma studio za Wasafi. Hii ilikuwa ni kutekeleza tu ule mpango wao wa Tanzania wa kuwachomea moto wasanii wote waliokuwa wakisapoti CCM ikiwemo Diamond, na kauli zake pia mbaya ambazo alikuwa anazizungumza. So mara tu baada ya hayo maandamano pia walikuwa na kampeni ya ku-unfollow wasanii wote wakubwa ikiwemo Diamond, na walitekeleza hilo pia. So baada ya mtandao kurudi, Watanzania zaidi ya 100,000 tuliona taarifa walimu-unfollow Diamondplatnumz Instagram, na baada ya hayo yote pia kutokea, Diamond alichukua nafasi yake kuwapa pole Watanzania wote ambao walikuwa wamepoteza maisha wakati wa maandamano, jambo ambalo liliwafanya Watanzania wamuone kama ni mnafiki. So kiukweli mpaka sasa Diamond na baadhi ya Watanzania ambao ni mashabiki zake wamekuwa kama chui na paka jamani. Sasa siku ya jana mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond kupitia video ambayo imesambaa mitandaoni kwa kasi ameonekana is like anamwambia msamaha mwanae kwa Watanzania kwa kusema kwamba sisi wote ni wamoja, so tuache wanaotutenganisha, tuishi kwa upendo tukiwa na hofu ya Mungu pia. Tanzania ni amani na wote ni wamoja. Imekuwa ni kauli ya Mama Dangote, Mama Chibu Dangote, ambayo inaonyesha kuwa anamwombea msamaha mwanae, lakini pia akimtupia dongo Mange kwamba yeye ndo mchonganishi mpaka haya yote yanafanyaje yanatokea Tanzania. Mimi ninatamatisha mtazamaji wetu wa Bio Media. Unadhani pengine kwa nini Mange anaiandama sana Tanzania? Je, yupo sahihi na kile ambacho anakifanya? Na je, Diamond kuandamwa na Watanzania ni sahihi au anafanya makosa? Tuandikie komenti yako katika hili. Endelea kusalia nasi kwa update zetu mbalimbali. Hope umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumefikia. Jina langu ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine.